Mtazamaji wa J19 TV, bila shaka uko fresh kabisa. Hii hapa ni J19, ni online TV ambayo inakupa nafasi ya kuweza kutambua mengi ya kimichezo, na kikubwa zaidi, karibu katika kipindi chetu cha All Sports ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kutambua mengi ya kimichezo. Na siku ya leo katika All Sports nilikuwa nataka tuizungumzie klabu ya Simba. Naona bila shaka mashabiki wa Simba watakuwa wamefurahi sana kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba, na kikubwa zaidi kuhusiana na usajili ambao wanaendelea kufanya mpaka sasa hivi, lakini katika mambo mbalimbali ambayo tunaona wanafanya katika klabu ya Simba, bila shaka kimataifa kuwepo pia katika klabu bingwa Afrika ni moja ya kitu ambacho mashabiki wa Simba wako na furahi sana. Hasa wote tunakumbuka yale matokeo dhidi ya FC Platinum, bila shaka mtakuwa mashabiki mnafurahi sana kuhusiana na hicho. Lakini moja ya kitu ambacho najaribu kukitazama katika klabu ya Simba, tunaona ina advance. Nikizungumzia kwa advance kukua, ukiangalia uwekezaji ambao umewekwa mpaka sasa hivi, angalia uwanja ambao wanao wa mazoezi, ni uwanja ambao facilities zake ziko vizuri kabisa. Lakini moja ya kitu ambacho ukikiangalia aina ya wachezaji ambao sasa hivi wanawasajili, ukiangalia mmoja ya mchezaji ambao amemtangaza hivi karibuni ni kuhusiana na huyu mchezaji ambaye anaitwa Peter Mudua, ni mmoja ya mchezaji ambaye unaona kabisa wanasajili wachezaji ambao kwa namna moja nyingine kweli ni level ya kwenda kushindana kimataifa. Lakini mmoja mchezaji mwingine ambaye wameweza kumsajili Junior Lukosa, ni mmoja mchezaji ambaye unaona kabisa wanaingia katika level ya kwenda kushindana kimataifa zaidi. Lakini kinachofurahisha zaidi ukiangalia kocha ambaye wameweza kumleta, kocha mwenye level za juu kabisa. Ukiangalia kocha mkuu, kocha wa magolikipa Milton, ni mmoja ya makocha ambao unaona kwa namna moja nyingine wanataka wakaende wakashindane katika zile level za timu kubwa kama TP Mazembe, zile timu ambazo zina majina na kwa ajili ya kushindana kimataifa zaidi. Kwa hiyo ni moja ya timu ambao unaona kabisa hata uongozi kwa ujumla umesimama kwa ajili ya kuweza kufanya kitu ambacho ni kikubwa. Ukiangalia katika mitandao ya kijamii ni timu ambayo imewekeza pia, timu ambayo inazungumziwa sana. Lakini wote tunakumbuka story ambazo zilikuwa zikitembea pia wakati kocha Steven ameondoka, makocha wengi sana walikuwa wakihitaji kuweza kuinoa timu ya Simba Sports. Ukiangalia kwa mfano story ambazo zilikuwa za chini chini, Louis van Gaal alikuwa akizungumziwa kwamba anaweza, walikuwa ni moja ya makocha ambao walikuwa wakiomba timu ya Simba kuifundisha. Kwa hiyo ni timu ambayo unaona kabisa kuna kitu ambacho wamewekeza na kwa namna moja nyingine kuna kitu wanaweza kakifanya katika michuano ya kimataifa. Lakini ukiangalia lengo kubwa sana kimataifa. Sasa swali najiuliza, je, kama wasipofanya vizuri kimataifa itakuwaje hapa? Kwa sababu unaweza kawekeza sana huku alafu mwisho wa siku mambo yasiyo mazuri sana, kwa sababu ukiangalia Steven kaondoka, alafu amekuja kocha mwingine, alafu amekuja kukutana na wachezaji katika muda ambao sidhani kama atakuwa na muda sana kuweza kuimanage team, japokuwa ndio kuna kocha msaidizi, kuna mmoja mwingine anaweza akasaidia, lakini all in all nafikiri wamewekeza hilo na wanaliangalia hilo. Kikubwa zaidi naona Simba sasa inaingia katika level zile ambazo wanazungumza za kimataifa, na bila shaka mashabiki wa Simba Sports wanafurahishwa na hicho, na tusubirie sasa nini ambacho atakifanya katika michezo ya kimataifa. Lakini pia ukiangalia na hata ligi kuu pia unaona ni timu ambayo japokuwa unaona Yanga ndio timu ambayo kwa sasa hivi kwenye ligi kuu labda ndio iko vizuri actually, tukiangalia inaongoza ligi na vitu kama hivyo, lakini still unaona kabisa Simba wamewekeza na tunaona ni timu ambayo inakuwa kila siku, na tusubirie sasa katika michezo ya kimataifa watafanya vipi, kwa sababu tunaona usajili tayari wameshafanya, kocha wa kimataifa wanaye, lakini pia wachezaji wa kimataifa ambao wanaweza wakafanya ushindani na timu zingine za kimataifa. Lakini moja ya kitu ambacho kinafurahisha ambacho pia sijawahi kukiona kwenye soka la Tanzania ni kuhusiana na ile Simba Super Cup ambayo kwa namna moja nyingine, kitu cha kwanza itasaidia kama wanavyosema wao, kusaidia kuweza kufanya kujiandaa kimataifa zaidi. Lakini pia ukiangalia ni kwa ajili ya kufanya promotion, kwa sababu unapokuwa na timu kama TP Mazembe inacheza Tanzania, ina maana unaangalia ulimwengu au Afrika nzima inaangalia. So hiyo ukiangalia kitu kama hicho ni kitu kikubwa sana, nafikiri ni promotion kubwa sana na itasaidia basi kuweza kupromote, lakini pia kibiashara zaidi. Ukiangalia mashabiki wataingia uwanjani, lakini pia ni kutengeneza connection nzuri na timu hizi za kimataifa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, na kwa upande wako pia unaweza kuniambia kwa mpaka sasa hivi Simba ilipofikia unaizungumziaje? Je, usajili walizo kufanya, ukiangalia kocha, uwekezaji ambao mpaka sasa hivi umewekwa, unaizungumziaje? Kwa upande wako unaweza ka comment, lakini pia unaweza ka like, ka share pia, na kama bado hujasubscribe tafadhali subscribe J19 TV kuweza kupata update za kimichezo. Lakini katika All Sports tunakuwa tuna mengi tunayazungumzia pamoja sana.